We, mimi naogopa mwenzangu.
Kwanza unaonekana una busara hivyo. Kwanza anazidi kufukuza. Yaani wewe ukienda pale ukimpiga mkwala, anakubali yule mbona?
Lini niende?
Dada, siku ya kwenda tena. Mimi nataka twende leo hii mwenzako keki mambo yawe sawa.
Poa basi twende. Sawa, nitakusaidia.
Sawa.
Ni huku.
Huku.
Laiti kama Mariamu angekuwa anafahamu kabisa kwamba huyu mpenzi wa Halima ambaye analalamikiwa ni Anko Maiti, asingejaribu hata kidogo kumuonyesha ushirikiano huyu Halima kwenda kumsaidia katika namna moja au nyingine. Sasa kama nawe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kabisa kwamba Mariamu pale ambapo atakwenda kumuona Anko Maiti na atakapoambiwa kwamba huyu ndiye mpenzi wa Halima, Madam Mariamu atarudi alikotoka tena mbio, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho mimi nakuja kukujuza kwamba Madam Mariam atafanyaje pale ambapo atakuja kumuona Anko Maiti kwa mara nyingine tena. Sasa tunachokumbuka ni kwamba Madam Mariam bwana amekuwa ni mwanamke ambaye amepitia katika misukosuko mingi sana, amejaribiwa na wachawi sana, na yote hayo yalikuwa yanasababishwa na huyu huyu kijana ambaye ni Anko Maiti. Na Anko Maiti kwa kipindi hicho alikuwa anajifanya kama ni mwanaume fulani hivi ambaye anampenda sana Mariam, lakini lengo lake halikuwa zuri. Kama tunavyojua ni kwamba Anko Maiti alikuwa ameagizwa na KIPESILE ili kusudi kwanza kwenda kumuua huyo Madam Mariam ili kusudi KIPESILE awe ameweza kulipiza kile kisasi chake, kwa sababu huyu madam alionekanaga kama ni madam ambaye anamkandia sana KIPESILE, lakini pia anamfuatilia sana. Tukikumbuka ni kwamba madamu huyu kabla hajaachishwa kazi kule ambako alikuwa anafanya kazi, basi ndiko ambako alikuwa anasoma KIPESILE, na huyu madam alikuwa ni mwalimu wake na KIPESILE. Kwa huyu madam kwa kosa la kuwa anamfuatilia sana KIPESILE na kutaka kujua kwamba huyu KIPESILE ni mtoto wa namna gani, mbona anakuwa mtukutu, basi KIPESILE ndio maana akaamua kumtafuta Anko Maiti ili kusudi aweze kumfunga mdomo huyu madam, ikiwezekana aweze kumuua kabisa. Sasa Madam Mariam alipitia mambo mengi sana mara ya kwanza alipokuwa kwenye mahusiano na huyu Anko Maiti mpaka kuja kujinasua katika mambo hayo, basi ni process ni ngumu sana ambayo aliweza kuipitia, lakini pia alihangaika sana, aliumwa sana, alipitia majaribu mengi sana, majaribu ambayo yaliweza kumweka mbali na Mwenyezi Mungu. Na raundi hii tena Madam Mariam anajikuta tena anakuja kukutanishwa na Anko Maiti bila yeye kufahamu. Najua Madam Mariam atashangaa sana baada ya kumwona huyu kijana ambaye aliweza kumsumbua lakini pia kumharibia maisha yake kwa muda mrefu sana. Na pale ambapo atamuona Anko Maiti, basi kitu ambacho atakifanya ni kwamba atashangaa sana na kumuuliza Halima, huyu ndiye mwanaume ambaye wewe unasema ni mume wako? Halima pale atakaposema ndio, basi Madam Mariam hataongea chochote kile, ataamua kukimbia na kurudi nyumbani kwake, kwa sababu anamfahamu kabisa kwamba huyu Anko Maiti ni mwanaume wa namna gani, lakini pia anamfahamu kabisa kwamba huyu Anko Maiti ni mwanaume ambaye si mzuri kabisa, ni kwamba anakuwaga na nia mbaya, lakini pia si binadamu wa kawaida. Basi bwana, kama Halima atafanikiwa kufahamu kabisa kwamba Anko Maiti si binadamu wa kawaida, itakuwa ni rahisi na yeye Halima kuweza kujiondoa katika hili dhahama. Lakini kama asipofahamu na akianza tu kumshangaa Madam Mariam kwa nini anakimbia na kwa nini anashangaa, asipokwenda kumfuata Madam Mariam na kumuuliza vizuri, basi ina maana na yeye mambo mazito yanaweza yakaja yakamkuta tena hapo mbeleni. Sasa ukiwa ni mmoja wa shabiki wa movie hii ya KIPESILE, wewe unadhani ni kwamba Madam Mariam atakapomuona Anko Maiti macho kwa macho kwa mara nyingine atafanya nini? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Anko Maiti ameharibu maisha ya Madam Mariam kwa kiasi kikubwa sana, mpaka Madam Mariam sasa hivi hana kazi yoyote ile. Niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section kwamba wewe unadhani Madam Mariam atafanya nini baada ya kumuona Anko Maiti. Lakini kama ushaingia katika chaneli hii na haujawahi kubonyeza neno subscribe, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.